Karibu tena, tuendelee kukupasha. Mwenyekiti wa mamlaka ya viwanja vya ndege Caleb Kositany ametangaza kuwa kuna mpango wa kufanyia upanuzi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kutokana na kuongezeka kwa idadi ya abiria wanaotumia uwanja huo. Kositany aliyesema hayo wakati wa uzinduzi wa mpango wa Airport Mtaani, ambapo abiria hawatalazimika kusubiri mizigo yao wanapotua katika uwanja wa JKIA, kwani kutakuwa na huduma ambapo mzigo wao utasafirishwa hadi eneo litakalo tengwa punde tu abiria anapomaliza kukaguliwa na idara ya uhamiaji na kuondoka. Mkurugenzi wa Airport Mtaani Humphrey Mbogo alisema mpango huo utarahisisha usafiri wa abiria JKIA kando na kubuni nafasi za ajira.
We have plans to build a new terminal here, which will be a state-of-the-art that will accommodate this airport. You see, is a 1978 architecture designed for 2 million passengers. Currently, it is serving 10 million passengers. He came up with an idea that will help us improve services at the airport, and it will create employment, and it will make us create revenue for us as KAA.
The convenience of entrusting your belongings to a reliable luggage delivery business like Airport Mtaani cannot be overstated. Travelers can bid farewell to the hustle and bustle of dragging heavy luggages when they land at Jomo Kenyatta International Airport. Ladies and gentlemen, over the years we've seen that there is increased traffic at Jomo Kenyatta International Airport. As we delve deeper into the industry of baggage delivery services, it is essential to recognize the transformative impact that this service is going to bring into our airport.
You don't need to worry about your luggage. So just tell me, Humphrey, I'm coming, I'll be landing at this time. Please take care of my luggage. So you just come, land, claim migration, and go to your meeting, Mr. Charles. We will be left behind. We'll get your luggage, clear it through customs, clear it through KAA, and take it to your home or to your hotel.
Mradi wa serikali wa ujenzi wa makazi ya bei nafuu.